Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena kama tulivyoahidi, tukiwa tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutakuwa na kipindi kipya na somo jipya, kitabu kipya kinachoitwa kipindi hicho Fiqhul I'tikafi. Fiqhul I'tikafi, hiki ni kitabu kama tunavyoona, na jina la kipindi liko hivyo hivyo, Fiqhul I'tikafi, kuifahamu itikafu. Ndani ya mkarara huu tunakusudia kwa kuhusisha kukisoma kijitabu hiki kwa ajili ya kuifahamisha itikafu ipasavyo, ili popote ambapo mtu ataitakifu msikitini basi awe anajua ule utaratibu namna ulivyo, ili itikafu yake iende kwa misingi iliyo sawa sawa. Itikafu hiyo akaja hapa markazi inshallah kuanzia mwezi 20, au ikawa itikafu hiyo ataitakifu huko aliko msikitini. Kwa hiyo kama unao mkarara wetu huu unaoitwa Fiqhul Itikafi, basi leo ni siku ya mwanzo kabisa, kipindi namba 1, na kama itakuwa hujaupata mkarara wetu huu, basi fuatilia kwenye video zetu hizo, inshallah utafahamu biidhnillah. Na kwenye darasa namba 1 kupitia mkarara wetu huu unaoitwa Fiqhul Itikafi, tunakwenda kwenye utangulizi na tunaanza kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim. Muqaddimatun, huu ni utangulizi. Alhamdulillahi, kila sifa njema zinastahiki kusifiwa Allah Rabbil Alamin, Bwana wa viumbe vyote. Wassalatu wassalamu, rehma na amani, ala rasulihi alamin, zishukie juu ya mtume wake aliyeaminika, kwa maana aliye mwaminifu, wa ala alihi, na juu ya ahli zake, wa sahabihi, na masahaba zake, ajmaina, wote kwa ujumla. Amma ba'du, ama baada ya hayo watukufu wa Islam, walamma kana al-i'tikafu, na wakati ilipokuwa itikafu, yani kukaa msikitini kwa ajili ya kufanya ibada, mina sunanil muakkada, ni miongoni mwa suna zenye kutiliwa nguvu, yani miongoni mwa suna zenye kutiliwa mkazo, au kwa watu wa Pemba wao wanatumia kugogotezea. Walamma kana al-i'tikafu, na wakati ilipokuwa itikafu, yani kukaa msikitini kwa ajili ya kumwabudu Mungu tu, mina sunanil muakkada, ni miongoni mwa suna zenye kutiliwa mkazo, allati wadhaba alaiha rasulu, suna ambayo amedumisha juu ya hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama, fil ashri al-akhiri, katika kumi la mwisho, min Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, talaban lilailati lqadri, kwa ajili ya kutafuta usiku mtukufu. Jawabu yake, ahababtu, nimependa, an uqaddima hadha almukhtasara, ni utangulize mukhtasari huu, fi fiqhi litikafi, katika ufahamu wa itikafu, wa ahkamihi, na hukumu zake, duna alkhawdhi fi lkhilafi, pasina kuingia kwenye mambo ya ikhtilafu, maa idafati fihi nubdhatan yasira, pamoja na kuongezea ndani yake mtupio mdogo tu wa maneno, min fadhili lailatil qadri, katika fadhila za usiku mtukufu, itimaman li hadha almukhtasari, kwa ajili ya kukamilisha mukhtasari huu. Wa asalu llaha subhanahu wa ta'ala, na namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu, an yuwafikani ila sawabi, aniwezeshe mimi kwenye usahihi wa kile kilichoandikwa. Amin. Ewe Mola tukubalie maombi yetu. Mukaddima, huu ni utangulizi. Alhamdulillahi, shukurani njema zote zinastahiki kushukuriwa Mwenyezi Mungu Rabbil alamina, Bwana wa viumbe vyote. Wassalatu wassalamu, rehma na amani, ala rasulihi lamin, zishukie juu ya mtume wake aliye mwaminifu, wa ala alihi, na juu ya ahli zake, wa ashabihi, na masahaba zake, ajmaina, wote kwa ujumla. Amma ba'du, ama baada ya hayo tunasema hivi: walamma kana al-i'tikafu, na wakati ilipokuwa i'tikafu, yani kukaa msikitini kwa ajili ya kufanya ibada kama tutakavyoelezwa huko mbele, minasunani almuakkadati, ni miongoni mwa suna zenye kutiliwa mkazo, allati, ambazo wadhaba alaiha rasulu, amedumisha juu ya hizo Mtume sallallahu alaihi wasallama, fil ashri alakhiri, katika kumi la mwisho, min Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, talaban lilailati lqadri, kwa ajili ya kutafuta usiku mtukufu. Ahababtu, nimependa, ahababtu, nimependa, an uqaddima hadha almukhtasara, ni utangulize mukhtasari huu, fi fiqhi litikafi, katika ufahamu wa itikafu, wa ahkamihi, na hukumu zake, duna alkhawdhi, pasina kuingia, fil khilafi, katika khilafa, yani mambo ya ikhtilafu, ma idafati fihi nubdhatan yasira, pamoja na kuongezea ndani yake mtupio mdogo tu wa maneno, fi fadhili lailatil qadri, katika fadhila za usiku mtukufu, itimaman lihadha almukhtasari, kwa ajili ya kukamilisha mukhtasari huu. Wasalullaha, na namuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, utakatifu ni wa kwake na kutukuka, an yuwafikani ila sawabi, aniwafikishe mimi kwenye usahihi. Amin. Ewe Mola tukubalie maombi yetu. Huo ulikuwa ni utangulizi wa kitabu Fiqhul Itikafi kwa ajili ya maandalizi ya kuitakifu kwenye kumi la mwisho la kila mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fiqhul Itikafi, ufahamu wa itikafu. Fiqhul Itikafi, ufahamu wa itikafu. Al-itikafu fi lughati, itikafu kilugha, luzumu shay'i, ni kujilazimisha na kitu fulani hivi, wa habsu nafsi alaihi, na kuizuia nafsi yake mtu juu ya kitu hicho, akawa mwenyewe kajilazimisha nacho. Hiyo inaitwa kilugha itikafu. Hata yule anayeangalia mpira kwenye TV na michezo mingine kakaa pale, kwa kilugha ameitakifu yule, lakini itikafu ya sheitani. Tumefahamiana? Al-itikafu fi lughati, itikafu kilugha, luzumu shay'i, ni kujilazimisha na kitu, wa habsu nafsi alaihi, na kuizuia nafsi juu ya kitu hicho, kwamba ukawa mwenyewe umetulizana juu ya kitu hicho, umekaa sawa, ukawa unaabudu kwa upande wa kilugha, au umekaa tu mwenyewe unapoteza muda.
Hapo kilugha umeitakifu, lakini tunasema itikafu kama hiyo huenda ikawa siyo ile inayokusudiwa na ikawa ni itikafu ya sheitani. Tumefahamiana eh? Itikafu kilugha luzumu shaii ni kujilazimisha na kitu fulani, wa habsu nafsi alaihi, na kuizuia nafsi yake juu ya kitu hicho, ikawa kaacha shughuli zake zote kwa kitu hicho. Kilugha hiyo ndiyo nini? Itikafu. Wa fi shar'i, na katika sheria, itikafu huwa luzumu lmuslimi, hiyo ni kujilazimisha muislamu albalighi, aliyebalighi, yani aliyefikilia utu uzima, almumayizi, aliyempambanuzi, miaka 7 kwenda mbele, alaqili, mwenye akili, masjidan, msikiti. Yani kujilazimisha mtu muislamu balighe aliyempambanuzi mwenye akili, masjidan, na msikiti fulani, litaati llahi, kwa ajili ya kumtii Mungu azza wa jalla, mwenye nguvu na utukufu, fil laili au nahari, katika wakati wa usiku au wakati wa mchana. Tumefahamiana vizuri. Msikiti wote ule tutaelezwa ni bora uwe ni msikiti gani, lakini hapa tuko kwenye taarifu, definition, kwamba kisheria itikafu ni kujilazimisha mtu aliye Muislamu balighe, aliye mumayizi, mpambanuzi, yani miaka 7 kwenda mbele, alaqili, mwenye akili, masjidan, kwenye msikiti fulani, akakaa hapo, litaati llahi, kwa ajili ya kumtii Mungu azza wa jalla, mwenye nguvu na utukufu, fil laili, katika usiku, au nahari, au katika mchana, kuonyesha kwamba itikafu inaweza ikafanyika usiku tu au ikafanyika mchana tu au mchana na usiku. Itikafu hailazimishi kwamba lazima iwe ni usiku tu, hayo tutaona hapo mbele, wala hailazimishi itikafu lazima iwe ni mchana tu, bali fil laili au nahari, katika wakati wa usiku au wakati wa mchana. Kwa hiyo tunataraji watukufu wanadarsa na wale wapenzi watazamaji, tumeweza kupata fikra juu ya kuijua ni nini itikafu, baada ya kuona itikafu kilugha ni kujilazimisha na kitu fulani na kuizuia nafsi yake kwenye kitu hicho, ikawa mwenyewe kashughulika nacho tena katulia. Hiyo ndio maana ya kilugha. Na maana ya kisheria ni kujilazimisha Muislamu aliyebalighe, aliye mumayiz, mwenye akili, kujilazimisha kukaa msikitini kwa ajili ya kumtii Mungu, sawa iwe ni usiku au sawa iwe ni mchana. Tumefahamiana vizuri. Sasa tunakwenda mlango wa pili. Huo fiqhul itikafi ilikuwa ni mlango wa kwanza. Sasa tunakwenda mlango wa pili, haqiqatul itikafi, hakika ya itikafu, hakika ya itikafu. Tunasema hivi, al-itikafu, itikafu hakika yake huwa ukufu lqalbi ala Allahi, hiyo ni kuuzuia moyo wake mtu kwa Mungu tu, ikawa fikira yake iko kwa Mungu tu. Wa qat'u lmu'takifi, na kukata yule mwenye kuitakifu, ala iqahu, majambo yake yote yale, bima siwahu, kwa asiyekuwa huyo Mungu. Kwa maana itikafu hakika yake ni kuzuia ule moyo kwa Mungu, kwamba mawazo yako yawe kwa Mungu tu na kuyaacha majambo yote yale yasiyokuwa Mungu. Tumefahamiana eh? Uache mipira, hamu hiyo huwe huna, kucheza bao, kucheza karata na kuangalia TV na ujinga mwingine wote uwache. Walkhalwatu birabbihi, na kukaa faragha mtu pamoja na Mola wake. Wataladhudhu, na kupata ladha, yani kujisikia raha kabisa, bimunajatihi, kwa kunong'ona na Mungu, yani kuzungumza na Mungu. Kuna wakati anasoma Qur'ani, kuna wakati analeta dhikri, kuna wakati anaomba dua, kuna wakati analeta istighfari, ajisikie ladha kabisa. Hii ndiyo hakika ya itikafu. Tumefahamiana hapo eh? Tunasema kwamba hakika ya itikafu ni mtu kuuzuia moyo wake juu ya Mungu tu, kwamba asifikirie fikirie mambo mengine mengine ya kidunia, na kukata moja kwa moja yule mwenye kuitakifu mambo yake mengine yale ambayo yanaweza kumshughulisha, ambayo si kumfikiria Mungu, lakini na kukaa faragha kabisa pamoja na Mola wake na kupata ladha ya kuzungumza naye. Tumefahamiana vizuri? Hiyo ndiyo hakika ya itikafu. Huo ulikuwa ni mlango wa pili ambao ni mlango mdogo unatueleza hakika ya itikafu. Mlango wa tatu unahusiana na hukumul itikafi wa ahamiyatuhu, umuhimu wa itikafu, hukumu ya itikafu na umuhimu wake. Hukumu ya itikafu na umuhimu wake. Ni vyema ndugu yangu Muislamu, kama umekusudia kuja kuitakifu, na hilo ndilo tunalokuhimiza na kukumbusha, basi ni vyema ukajua hukumu ya itikafu na umuhimu wake. Tunasema al-itikafu sunnatun, itikafu ni sunna. Hukumu ya itikafu ni sunna fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, wa ghairihi, na usiokuwa mwezi wa Ramadhani, min ayami sanati, katika siku za mwaka mzima. Hukumu ya itikafu ni sunna katika mwezi wa Ramadhani na zisizokuwa siku na isiyokuwa Ramadhani katika masiku ya mwaka mzima. Tunasema al-itikafu sunnatun, itikafu yani kukaa msikitini kwa ajili ya kumwabudu Mungu tu, sunnatun ni sunna, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, wa ghairihi, na usiokuwa mwezi wa Ramadhani, min ayami sanati, katika siku za mwaka mzima. Sawaun kana lailatan, sawa ikawa ile itikafu imekuwa wakati wa usiku, au yauman, au imekuwa ni mchana tu. Sawaun kana lailatan, sawasawa imekuwa ile itikafu ni ya usiku mmoja tu, au yauman, au ni ya mchana mmoja tu, au ayaman, au ni ya masiku. Tumefahamiana eh? Au ghairaha, au visivyokuwa hivyo, kuonesha kwamba itikafu inaweza ikawa ni usiku tu, au ni mchana tu, au masaa ya mchana tu, au masaa ya usiku tu, au visivyokuwa hivyo, kama tutakavyoona kwamba hailazimishi kwamba labda ili uwe umeitakifu basi mchana na usiku, aiwe usiku tu, aiwe ni mchana tu, bali tutapewa muda unaozingatiwa kwa muda huu. Hii ni itikafu ukiwa umenuilia, tutaona hapo mbele. Na tunasema katika hukumu ya itikafu, wa huwa kurbatun, na hiyo itikafu kwa hukumu nini, umuhimu wake. Sasa tumeona hukumu yake ni sunna. Kwa upande wa umuhimu, wa huwa kurbatun, na hiyo itikafu ni kujikurubisha ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla, mwenye nguvu na utukufu. Liqaulihi azza wa jalla, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na utukufu aliposema kwenye mukhtasari wa aya hii, a'udhu billahi minash shaitani rajim, an tahira baitiya lit-taifina wal-akifina warrukai sujudi, kwamba waitaharishe nyumba yangu kwa ajili ya wenye kuzunguka ile Kaaba na wenye kukaa humo msikitini, warukai sujudi, na wenye kurukui na kusujudi, kwa maana wenye kuswali. Kwa hiyo tutaona hapa tunapata dalili walakifina, na wenye kukaa msikitini kwa ajili ya kufanya ibada. Tumefahamiana eh? Wa hadhihi alayatu, na aya hii dalilun, ni dalili toshelezi ala mashruiyatihi, juu ya sheria ya itikafu, hatta fil umami sabiqa, hata katika umma zilizokwisha kutangulia, kwamba kumbe kukaa msikitini kwa ajili ya ibada ni sheria. Tunapata kupitia dalili hiyo, walakifina, na wenye kukaa humo kwa ajili ya kufanya ibada. Lakini sheria hii hata fil umami sabiqa, hata kwa umma zilizokwisha kutangulia. Wa kaulihi taala, na kwenye tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu anaposema wala tubashiruhunna, wala musichanganyike nao hao wanawake, wa antum akifuna fil masajidi, na hali ya kuwa nyinyi ni wenye kuitakifu misikitini. Na hapa tunapata dalili kama tutakavyoona huko mbele, wanawake inajuzu kuitakifu misikitini, lakini bila ya kuchanganyika na hata wale waume zao. Wala tubashiruhunna, wala msichanganyike nao hao wanawake, wa antum akifuna fil masajidi, na hali ya kuwa nyinyi ni wenye kuitakifu misikitini. Unaweza ukaitakifu msikitini wewe na mama watoto au na wanawake wengine, lakini wanaume wanakuweko mbele, wanawake wanakuweko nyuma. Na kwa wakati wa leo ni vyema kuwepo kizuizi kama utakavyokuja kuona hapo mbele. Tukiwa tunaendelea na kumalizia juu ya kutolea dalili hukumu na umuhimu wa itikafu, Mama Aisha huyu hapa na yeye anataka kutueleza kitu, na tunasema wa ana Aisha radhiyallahu anha, na hadithi kutoka kwa Mama Aisha ameiradhi yeye Mwenyezi Mungu, qalat, kasema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yatakifu al-ashra al-awakhira, akiitakifu kwenye kumi la mwisho, min Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, hatta tawaffahu Allahu, mpaka akamfisha yeye Mwenyezi Mungu. Sasa kwa mujibu wa hadithi hii, lau kama ingelikuwa kuitakifu msikitini siyo sheria, basi Mtume asingelifanya, lakini kuonyesha kwamba Mtume alikuwa akiitakifu kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka Mungu akamfisha, hii inaonyesha kuwa ni sheria na ni dalili iliyotolewa katika hukumu na pia umuhimu pamoja. Na mwisho tunasema wa ajmaa almuslimuna, na wamekubaliana Waislamu ala mashruiyatihi, juu ya sheria yake hii itikafu, wa annahu sunna, na kwamba hiyo ni sunna. Ikhtilafu ndogo ndogo zipo, lakini ni sunna. Wa kurbatun ila Allahi, na ni ukurubisho kwa Mungu azza wa jalla mwenye nguvu na utukufu. Wala yajibu ala almar'ati, wala hailazim kuitakifu juu ya mwanamke. Wala yajibu ala almar'i, wala hailazim kuitakifu juu ya mtu. Wala yajibu ala almar'i, wala hailazim kuitakifu juu ya mtu, illa an yujibahu, isipokuwa atakapojiwajibishia ala nafsihi, juu ya nafsi yake, ka an yandhirahu, kama kuiwekea nadhiri ile itikafu. Akasema kwamba mimi, akamwahidi Mungu kwamba mimi nitaitakifu msikitini, au akasema kwamba iwapo Mungu ataniondoshea maradhi au atanijalia kupata kazi, atanijalia kupata mtoto, au kama ataniondoshea kitu fulani na kunipa kitu fulani, basi nitaitakifu siku kadha.
masaa kadha, hapo itikafu itakuwa ni wajibu kama utakavyokuja kuona huko mbele. Lakini itikafu kama tulivyoona kwamba hukumu yake ni sunna na umuhimu ni ukurubisho kwa Mungu, na hailazim itikafu juu ya mtu ila atakapokuwa kajiwajibishia juu ya nafsi yake, kama pale ambapo kajiwekea nadhiri, kamwahidi Mungu ataitakifu. Kwa hiyo fathabatat sunniyatul itikafi, umethibiti usunna, imethibiti usunna, yani imethibiti sunna kwa lugha nyingine, imethibiti sunna ya itikafu wa mashruiyatuhu, na sheria yake kuwa ni jambo la kisheria, si jambo kwamba labda liko nyuma ya sheria. Bilkitabi wa sunna, kwa upande wa kitabu cha Qur'ani na hadithi za Mtume, wal ijma'i, na ijma'i. Tumefahamiana kwamba hukumu ya itikafu ni sunna, na wako waliosema ni sunnatu muakkada, kwamba inakurubiana na faradhi kwa sababu tu Mtume alidumisha. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo ifahamike kwamba itikafu ni sunna, kuitakifu msikitini hata kama ni kumi la mwisho ni sunna, kama utakavyofafanua zaidi huko mbele, na hailazim kwa mtu kwamba ikawa itikafu kwake ni lazima, ila atakapojiwekea nadhiri mwenyewe. Kwa hiyo watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu hii Sheikh Said bin Nyange Online TV, leo tulikuwa tunaanzia kipindi kipya kinachoitwa Fiqhul Itikafi kwenye mkarara wetu mpya unaoitwa Fiqhu al-Itikafi. Kama hivyo tunavyoona, lengo ni kuichambua itikafu mwanzo hadi mwisho, ili ukiamua unaitakifu msikitini ufanye ibada hiyo kwa usahihi ukiwa una matumaini, kwa sababu hakuna ibada ya kubahatisha. Kwenye mpira naweza ukabahatisha na ukafunga goli na ukapigiwa kofi. Tumefahamiana eh? Na ukapigiwa nini? Kofi. Mimi siku moja tulikuwa tuko shule, tuko wadogo, tukawa tunacheza mpira, na mimi ilikuwa ninapenda kukaa mbele ili nifunge goli nisifiwe, lakini ilikuwa ninaogopea mipira miwili, mpira kuja kunipiga tumbo au kupiga hedi kwa kichwa, ama mipira hii ilikuwa naiogopea. Sasa siku hiyo tunacheza pale Kidoti shule, kuna mwenzangu mmoja akapiga mpira mkubwa sana. Kwa hofu ule mpira nikaona unakuja kwenye tumbo, kwa hiyo niliruka juu tap, ule mpira ukaja ukakwama kwenye mapaja. Nikaonekana kumbe mimi ni hodari kweli kweli kabisa. Kumbe vile hofu imenirusha juu, mpira ukaja ukakwama kwenye nini? Mapaja, na nikatoa pasi nzuri tu, katoa pasi nzuri sana tu pale, na ikaingia goli. Nilisifiwa mpaka Istanbul kwamba msimuone anavaa kofia, kumbe ni hatari, anafaa kukaa namba 7. Sasa goli imeingia kwa bahati mbaya, lakini ibada haifanywi kwa kubahatika tu, lazima isomewe. Sasa kwa vile tunataka kuifanya biidhnillah Ramadhani hii iwe ndiyo Ramadhani bora ya zote zilizopita, kwa sababu tutaitakifu msikitini, hapana budi tuichambue itikafu kabla ya zile siku wenyewe tulizojipangilia, ili kila mmoja aijue ni nini itikafu na namna ya uwaji wake mwanzoni hadi mwishoni. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.